Wako watu wako dhambini, lakini hatujawaendea. Na maandiko yanawaambia kwamba Mungu anawaambia Philadelphia kwamba nimejua kwamba mna nguvu kidogo, lakini mimi nikuambie kwamba wewe una nguvu sana, una nguvu sana, lakini hujui kama una nguvu. Kwa nini? Kwa sababu waliambiwa kwamba mmelitunza neno langu. Kama umetunza neno la Bwana, maana yake una nguvu. Kwa nguvu hiyo ya neno unaweza kuendea mtu aliyoko nje ya neno la Mungu. Asubuhi tumeambiwa kwamba tunatakaswa kwa mambo matatu: Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu na neno. Neno linatutakasa. Na mtu huyu au watu hao wa Philadelphia wameambiwa kwamba wamelitunza neno la Bwana. Zaburi ya 119 na mstari wa 105 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Na jambo la nne, watu hao waliambiwa kwamba hawakulikana jina la Bwana. Kwa hiyo kwa mambo hayo manne wakaambiwa kwamba Mungu amewaweka wale kuwa nguzo. Tunapoendelea na somo hili, nataka ujifunze mimi ni nguzo ya namna gani kanisani. Lakini nguzo ya pili ambayo nataka nizungumzie leo iliitwa Boaz. Boaz ni jina la mtu, lakini maana yake imo nguvu. Nataka ujitambue wewe ni nguzo katika kanisa la Bwana. Wewe ni nguzo katika familia yako. Watu hao waliambiwa kwamba ninyi ni nguzo ya makanisa mengine. Watu wanawaangalia ninyi Philadelphia kwa upendo mlionao, kwa kuliweka neno la Mungu ndani yenu. Wakaambiwa hivi katika mstari ule wa 9, nimekupa sinagogi la shetani, watakuja kukusujudia. Kwamba sinagogi la shetani au wale walioko nje ya neno la Mungu, wao watakuja. Lakini watakujaje kama wewe nguzo hujitambue kama ni nguzo? Watakujaje kama wewe hujitambue kwamba nimekubalika na Mungu, niko hapa kwa kusudi maalum? Wakapewa faraja kama tulivyosoma kwamba kwa kuwa umelishika neno la Mungu, nitakulinda hata katika saa ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba umelishika neno la Mungu hata saa ya majaribu, nitakulinda.